Alipita asubuhi akakuuliza unaendeleaje na nini na wewe unajionaje?
Tumefika hapa, unajua serikali imeboresha sana huduma, miundombinu ya kutolea huduma ya afya kwa wagonjwa ili wagonjwa waweze kupata huduma bora. Kwa hiyo sisi tumefika usiku kuona huduma kama zinaendelea kutolewa kwa wananchi kama inavyotakiwa, hata kama ni usiku. Tunashukuru kwamba tumefika hapa, tumewakuta madaktari wa zamu wapo, na nichukue nafasi kuwapongeza madaktari na wahudumu wote katika hii kituo cha afya cha Igoma. Tumepita sehemu nyingi, tumeona wapo na huduma zinaendelea kutolewa vizuri. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mtaendelea kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, iwe siku za kawaida, lakini hata siku ya usiku kama huu, siku za mwisho wa wiki. Sisi katika sekta ya afya tuna dhamana kubwa, kwa sababu ni maisha ya watu. Kwa hiyo tusipowahudumia maisha yanaweza yakapotea bila kuwepo na sababu za msingi. Kwa hiyo niwaombe kwamba tuendelee kujitoa, ambia kwamba sekta ya afya, madaktari, wauguzi wote ni huduma ya kujitolea. Kwa hiyo tutumike kama vilivyo viapo vyetu, tuwahudumie wananchi vizuri, na kama kuna kuwapo na changamoto zozote, sisi tupo, tuwasiliane. Sisi simu zetu ziko wazi masaa 24. Naye mganga mkuu wa mkoa hapa Dr. Jessica ana muda mfupi, nadhani hata miezi miwili bado imefika. Jana amemaliza miezi miwili, lakini anafanya kazi kubwa, ameshafika kwenye halmashauri zote 8 za mkoa wa Mwanza. Unaona, anafanya kazi nzuri. Naamini pia sasa na nyinyi mtaendelea kufanya kazi nzuri ili mkoa wetu uweze kuwa katika miongoni mwa mikoa inayotoa huduma bora kwa wananchi wake. Wakina mama hapa wapo tumewaona ambao wamekuwa wajawazito, watarajia kwamba watahudumiwa vyema kama tulivyoshuhudia ili watoke salama. Hatutarajii kupoteza mama au mtoto aliyefika hapa mapema. Kwa hiyo mtachukua hatua zinazostahiki ili kuhakikisha kwamba wote wanajifungua salama na wanaenda kuendelea na majukumu mengine. Niwapongeze na niwatakie kazi njema.